Weekend hii timu zote kubwa za Tanzania zipo ugenini katika mechi za kimataifa. Simba wamepata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Vipers ya nchini Uganda siku ya jana, huku Yanga wenyewe wakiwa nchini Mali siku ya leo kupambana na wenyeji Real Bamako katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kuelekea mchezo huo wa Yanga dhidi ya Bamako, aliyekuwa msemaji wa Yanga Haji Sunday Manara ameandika waraka wake kwa Yanga na kutoa ushauri kwa wachezaji uwanjani. Manara ameandika hivi: Alhamdulillah, wachezaji wetu wameamka salama na washakunywa chai shatashata. Wanasubiria lanchi baadaye wakatupe burudani. Jana nimeona posti nyingi zikisema muhimu muhimu pointi 3, hata kama pira lenyewe ni kachumbari ya nyanya mbovu. Siku hizi hatujali tena washabiki wanaoingia uwanjani, walipa viingilio wala wanaolipia vingamuzi vyao katika TV zao. Tunaharibu ladha ya football kwa kisingizio cha matokeo. Mbaya zaidi, wanaoandika hivyo ndio hawa tumewapa jina la wachambuzi. Football ni mchezo wa matokeo sahihi, kucheza vizuri na kupata ushindi. Yaani timu inamaliza game, washabiki wao washua zote za moto kwa kuzibana. Hii siyo sawa hata kidogo. Tunaweza kutengeneza mabusha mengi nchini bila sababu. No, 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 no. Yanga hatutaki pira bamia bovu. Mshinde lakini mburudishe pia. Mcheze soka lenu la kuwapa furaha washabiki uwanjani na tuliopo nyumbani. Hatutaki shua zetu zivimbe kwa kuzibana kisa matokeo. Wekeni mpira chini kisha sakeni magoli kwa nguvu na kuwaheshimu opponent wetu. Kila laheri wananchi. Huo ndio ujumbe wa Haji Manara kuelekea mechi ya Yanga siku ya leo.